Chunya ni moja kati ya wilaya tano za mkoa wa Mbeya ambayo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 ina jumla ya watu 344,471 ambao wengi wao hujishughulisha na uchimbaji wa dhahabu pamoja na kilimo cha zao la biashara la tumbaku. Wakati vijana wengi wakiona fursa ya uchimbaji, kilimo na biashara, hali ni tofauti kwa vijana wengine ambao wamefika hapa na kuona fursa mpya ya kuchakata taka ngumu zinazozalishwa kwenye maeneo ya uchimbaji na kilimo.
Ubunifu huu ulikuja pia kulingana na eneo lenyewe la Chunya. Chunya ni sehemu ambayo inazalisha sana taka hizi za kopo pamoja na hizi zingine zote, kutokana na shughuli pia za migodini wanazozifanya, lakini pia na shughuli za kilimo. Sasa tukajiuliza, ukiongelea swala la kilimo, ukiongelea swala la kuchimba, tayari ni maeneo ambayo watu wengi sana wanayaangazia macho. Kwa maana nyingine pia competition ya namna ya kupata miamba mizuri, migodi mizuri inaweza ikawa ni kubwa kutokana na watu wengi wanahitaji. Sasa sisi tukaona hii fursa ambayo imekaa karibu hakuna mtu anafanya kwa Chunya, kwa nini sisi tusifanye? Kwa hiyo tukaona ni fursa nzuri kwetu sisi kuifanya na kujipatia ajira.
Wapo waliona pengine vijana hawa hawako sawa kiakili, lakini lengo lao ilikuwa ni kulifikia soko la mauzo ya taka ngumu ambazo huuzwa kati ya milioni 5 hadi 9 kwa safari yao moja ya taka hizo.
Mapokeo ya mwanzo kipindi tunaanza huu mradi wa ukusanyaji wa taka ngumu na kuchakata pia, mapokeo of course hayakuwa mazuri sana kwa watu, kwa sababu ilikuwa ni jambo jipya, na hasa wakiwaona watu mmevaa vizuri, mnaenda dampo, mnaanza kusimamia watu kwa ajili kwenye sehemu ambazo ni zina uchafu, watu wanakuwa wanawashangaa sana. Mapokeo hayakuwa mazuri sana, lakini kwa watu ambao tuliwapelekea pia fursa hii kwa namna ya kutushauri, wenyewe walipokea vizuri, hasa halmashauri yetu ya wilaya Chunya walipokea vizuri sana. Jambo ambalo tunakutana nalo sasa hivi, mapokeo sasa hivi sasa yameanza kuwa ni mazuri, kwa sababu watu wameanza kutambua sasa kwamba kumbe mji unaanza kuwa msafi, kumbe inawezekana hizi sehemu zote kusionekane na makopo ovyo ovyo barabarani. Mbona sasa wameanza watu kuona sasa kwamba kumbe mji unaweza kuwa msafi kupitia tu hii miradi ambayo sisi tunaifanya ya ukusanyaji wa taka.
Fanikiwa kuuza mzigo mara mbili, ambapo mauzo kwa mara ya kwanza ilikuwa 5,440,000 na mara ya pili mauzo ilikuwa ni 9,700,000. Hivyo awamu hii itakuwa ni mara ya tatu na tunategemea mauzo kuongezeka.
Pamoja na kuingizia kipato vijana hawa, mradi huu umekuwa na faida kubwa kwa jamii ya Wanachunya katika kutunza mazingira.
Pamoja na kwamba wao watafanya biashara, lakini sisi kama serikali watatusaidia kusafisha mji wa Chunya. Tunaamini serikali itawaunga mkono kwa 100%, kwani wao wamekuwa mfano wa kuigwa. Sisi wengine wote tuliamini hatuwezi kwenda kushinda dampo kuokota makopo, lakini wao pamoja na usomi wao na digrii zao waliamua kufanya kazi hii ya kuweza kuipelekea Chunya ikawa salama.
Mimi kama afisa mazingira nitahakikisha kwamba ninakutana na uongozi wa vijiji ili tukae chini tu draft kutokana na ukubwa wa maeneo, lakini pia kutokana na idadi ya watu tubainishe tunapata collection points ngapi katika kijiji au katika sehemu husika.
Hii kazi hakuna atakayewaiga. Hii hakuna atakaye kuja kuwaiga. Bwana, na mimi naingia huko. Wapi? Sio kazi nyepesi. Nimesikiliza hata mtambo huu umeununua kutoka mbali na nini. Lakini vile vile wewe mtu wa mazingira huko hapa, nadhani unaweza kushauri vizuri. Hiki unachokifanya ni kile ulichosomea. Ungeweza kwenda kuajiriwa, lakini umejiajiri kwa kazi ambayo mtu mwingine anaweza kaiona ni kazi ya ajabu ajabu, lakini tayari ni ajira hii. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwanza kwa kuamua kutumia elimu yenu kwa kujiajiri ninyi wenyewe.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.